Kwa simu toka London, watazamaji wa wakazi wengi wa nyumbani Afrika Mashariki wamekuwa wanaulizia sisi tunaoishi ughaibuni, je, tunakulaga ugali, tunakula vyakula gani? Ukiwa kwenye miji mikubwa kama London au Berlin au New York, au wanaishi miji mikubwa mingine New Delhi, wanaoishi Rio, miji mikubwa yote duniani huwa wanauza unga. Lakini kuna unga aina nyingi na siku hizi lazima kuwa macho sana na unga, maana kuna wimbi kubwa la makampuni makubwa ya kimataifa ya biashara yanatengeneza, yanabatilisha unga wa mahindi. Na ambao unapendwa sana hapa Uingereza unaitwa Iwisa, ambao una GMO. GMO ni vini vya vyakula vimebatilishwa, ile mimea kwa haviko katika uasilia wake. Kwa hiyo unakuwa lazima uwe makini sana. Sasa huu ugali nimetengeneza, kuna ndani kuna mtama, afu kuna unga unaitwa spelt ambao ni aina ya unga wa ngano, ambao huo wenyewe ni spelt, wenyewe ni organic, ambao haujabatilishwa na hivyo vitu vya GMO, ni wa kawaida yani asilia. Na nimechanganya pia na unga wa mahindi wa kutoka unaitwa cornmeal, ambao pia sio GMO, ni wa kawaida usiokuwa na vitu vyote vingine. Kwa ni unga kadhaa ambao ni wanga nimechanganya. Afu sasa kwa vile kubadilisha mlo, badala ya kula kila siku ugali na maharage au ugali na nyama, ugali na mchuzi mwingine, huu mtindi ni mtindi ambao unauzwa kwenye maduka soko bomba siku hizi, unakuwa ni mtindi lakini organic, ina maana kwamba haujabatilishwa, haujawekewa vitu vingi vingi. Na huu kwa watu wanaishi Uingereza ni maduka Lidl, masoko bomba ya Lidl ambayo yanatumia mtindi au maziwa yanazaliwa hapa hapa, lakini ni organic, ina maana ni asilia, hajabatilishwa. Na ndani ya mtindi badala ya kuweka sukari au kuweka asali, mara nyingine wanatumia asali kwa vile na uchachu kidogo ya hii mtindi ya magharibi sio kama ya nyumbani. Nimekatakata ndizi mbivu nikaweka ndani, ndizi mbivu za kisukari nimekata kidogo, alafu na kuna mbegu za nani za korosho na nani maboga, kwa unapata virutubishi tosha katika hayo huo mtindi. Kwa ni chakula rahisi kupika, unasonga ugali haraka afu unakula na mtindi na kuchanganya vitu hivyo. Kwa hiyo kuna virutubishi na pia inabadilisha. Muhimu sana kubadilisha milo yako bila kubadilisha sana. Yani kwa mfano kama unakula ugali na maharage kila siku, kama tulikuwa tunakula zamani ugali na maharage kila siku, tumbo linachoka, alafu baadaye unakuta mtu unaanza kupata utapia mlo na baadhi ya matatizo ambayo yanatokana na afya. Kwa hiyo vizuri sana kubadilisha badilisha kidogo, unabadilisha kwa ugali unakula kitu kingine ambacho kitatuliza na kitafanya mwili ufurahi kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo ndogo ndogo toka London. Asanteni sana.